Wakati huu wanyama hao wamevamia baadhi ya maeneo wilayani Sikonge katika kata ya Kipili na kufanya uharibifu mkubwa wa mali na mazao. Kutokana na uharibifu huo, baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge limeeleza masikitiko yake kupitia diwani wa kata hiyo ya Kipili Maria Venasi na mbunge wa jimbo la Sikonge Joseph Kakunda. Wamesema wanyama hao wanapaswa kudhibitiwa kikamilifu, huku wakiiomba serikali kuangalia wananchi kwa jicho la huruma.
Wamekula mazao shambani yameisha ya kila aina, lakini wamekuwa wakivunja nyumba, wakiingia ndani ya nyumba, wakikuta asali wanamwaga, wanakula mahindi yaliyohifadhiwa store kwenye magunia.
Basi ni muhimu sana na wananchi watekelezewe kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2009, kanuni za 2011 ambazo zimesema kwamba wananchi ambao watapata uharibifu kutokana na wanyama kuvamia makazi yao, basi walipwe kifuta machozi ambacho angalau kitarudisha katika hali ya kawaida ya utendaji kazi wa kifamilia.
Mwenyekiti wa halmashauri hii Peter Nzalalila na mkuu wa wilaya Peres Magiri wamekiri wanyama hao kuleta hasara kwa wananchi na kwamba jitihada zinafanyika kuwadhibiti.
Kwa mujibu wa wananchi, inaonekana kwamba mwaka huu mvua hazikuwa kubwa kule misituni, imesababisha tembo hawa kuja kwenye maeneo ya makazi ya watu kwa ajili ya kutafuta maji.
Na tumekuwa tukishughulikia swala hilo tukishirikiana na vikosi vyetu vinavyoshughulikia masuala ya ulinzi wa maliasili. Sasa zaidi ya wiki 2 kumekuwa na madhara makubwa.
Hivi karibuni naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu akiwa wilayani Sikonge alikiri hapa nchini tembo wameongezeka na wizara yake imeweka mikakati ya kuwadhibiti. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.